Karibu Ayo TV, mimi naitwa Vido Vidox. Leo tuko na Inspector Haroun kutokea TMK. Kubwa ni ujio wao mwingine mpya wa yeye pamoja na wenzake akiwemo Nature pamoja na wengine. Kaka kwema, za kitambo sana.
Kwema kabisa mzee. Ah, fresh fresh.
Naona return nyingine hii hapa.
Eh.
Ujio wenu mpya tunaona kuna mwekezaji, na labda ukieleza tu kwa ufupi ulikuwaje mpaka mkawa convinced au mkashawishika kuweza kufanya.
Of course kwanza unajua music sasa hivi ni investment eh? Na wewe unafahamu kwamba lazima uwekeze kwa upana zaidi. Umeona bwana. Kwa hiyo sisi kama sisi tulikuwa tunatamani siku moja kwa sababu kurudisha ladha Temeke. Ufalme wa Temeke tunapata malalamiko mengi kwa watu, bwana mbona Temeke inapotea, watu hawasikii nini, hamjatengeneza wadogo zenu. Sio kwamba nyuma hatuna watu ambao wanafanya style na wazuri, lakini tatizo lilikuwa limekuja ni kwamba tu utendaji wa hizo kazi unahitaji kipato, mtu mwenye kuwekeza, kwa sababu mziki ushakuwa biashara, video takriban milioni 30 50 kwenda mbele huko. Kwa hiyo sisi kama sisi tulikuwa tunaona muda hujatuacha, lakini ule kumpata mtu mwenye moyo huo ulikuwa hayupo. Kwa hiyo tulivyopata mkurugenzi Bwana Gaza, yeye akasema kwa sababu ni mwana Temeke mwenzetu, mdogo wetu, sema bwana, mimi na hela yangu kidogo, lakini naona nikishare na nyinyi tutapata safari nzuri kwenye maisha. Nikamwambia basi it's okay, no problem, hamna shida. Sema bwana, mimi nataka nifanye project ya EP, kwanza taanza na Juma Nature na Inspector, lakini pia nataka niirudishe Temeke. Nairudishaje? Sisi tukamwambia bwana, sasa hivi lazima tufanye vitu vyenye standard quality, turudi kwenye modern beat, tumuone Touch, au kuna maproducer upcoming producers ambao wanaweza kufanya vizuri. Basi ndio hivyo, jamaa akaamua kutia mzigo, tukaingia kazini kuanza kufanya kazi.
So far ni project ngapi ambazo zimeshafanyika?
Mpaka sasa hivi tayari tuna nyimbo karibu 10, lakini tunataka tuchague, tunachagua tupate EP moja, lakini tumeanza na mtoto nani, Mzee wa Busara part 3. Kutakuwa na single moja ya Inspector, kutakuwa na single nyingine ya Juma Nature. Umeona bwana. Kwa hiyo tunaamini kabisa kwa style ambazo tumerudi saizi, watakachokuja kukiona na kukisikia, imani yangu watapata kile ambacho kipo kwenye modern. Sisi tunamshukuru Bwana Gaza kwa kujitolea kuinvest. So watu wengi wako na talented, lakini wanatafuta watu wa design ya Gaza. Ameamua kurudisha TMK kwenye level yake. Kwa hiyo hilo nasema namshukuru sana.
Mmeshajua ni kiasi gani mpaka sasa hivi ameweka, yani nika invest kama bei gani so far?
Hiyo calculate ya haraka haraka huwezi sema, lakini video peke yake tu kwa na budget yake ile, kwa sababu alikuwa anataka video tofauti. Budget pale imeenda kama milioni 12 video tu. Hapo hujaweka crossing line transportations, hujaweka watu wa nani, hujaweka manake lazima mkae kambini. Yani unajua mimi sasa hivi naishi Kigamboni mbali, lazima usogee karibu ambayo na eneo la location, lazima uchukue apartment uishi kule ili kwenda kutengeneza mazingira mazuri. Kwa hiyo kwa haraka haraka tu investment kwa kweli ni kubwa, ni kubwa. Na ye jamaa amesema kwamba mimi nimefanya hivi, nitajisikia faraja siku moja kusikia kwamba bwana mmerudi kwa thamani ambayo mimi nahitaji. Kwa hiyo mimi niseme tu jamaa amejitoa, yeye hajajitoa kwa ajili labda ametusainisha contract sehemu au tumefanya naye agreement sehemu. Si mtu ambaye anahitaji return au kitu chochote. Yeye ni mdau ambaye alikuwa ana feel, ana love ile ya kupenda mziki wetu. Ni hivyo yani.
Safi. Unavyoona kwa mlivyojipanga na investment ambayo imefanyika, Inspector, mnarudi kwenye hii game kama ambavyo vijana wanakimbiza hivi sasa.
Ni kitu ambacho nilikuwa nakitafuta sana kupata mwekezaji. Kwa hiyo sina wasiwasi kabisa kwenye sekta zingine za talented. Mimi niko vizuri sana kwa sababu tumefanya mziki kwenye wakati ambao hauko, hamna social network hizi. Lakini sasa hivi mziki ni mwepesi sana kufanya, isipokuwa tu investment ndiyo kubwa. Umeona eh? So tunataka tutengeneze kazi ambayo iko kwenye level zetu. Sitaki kuizungumzia sana kazi, lakini sikio lako na wewe jicho lako utakapoona video au utakaposikiliza mziki ndipo utasema kweli au wamerudi kwenye thamani yao. Lakini imani yangu mimi kwenye kichwa changu Kwa mtazamo niloona na baadhi ya watu wadau tuliowashirikisha, naona kabisa mpango kazi umekaa vizuri na kazi itakuwa kwenye level hizi ambazo wewe unaziona za wadogo zetu wanafanya.
Sasa Juma Nature inaaminika kwamba anakuwaga na tatizo kwenye hili pia, vipi na wewe unaweza kumzungumziaje? Anaweza akakubaliana na mipango na akaenda, kwa sababu wengi ambao wamewahi kufanya nao kazi wanaona kama Nature yeye ndo anazingua kwenye kurudi.
Sidhani kama ana tatizo, isipokuwa tu labda aina ya watu wanaokutana naye. Sisi kama binadamu, kila binadamu ana weakness yake. Mwijaku kama Mwijaku ni lopolopo, talk talk too much, anaongea sana, ndo udhaifu wake. Lakini kila mtu ana udhaifu wake, na mimi naweza nikaa na udhaifu wangu. Lakini kikazi niweze kusema kama akipata mtu mwenye kukubaliana naye, Juma anafanya vizuri, na ndio maana umeona hii project haijasumbua. Leo tu amepata udhuru, ajisikii vizuri, na alikuwa ameitamani sana kuwepo leo, lakini akaomba Keyala na Karama waje kumwakilisha.
Okay.
Yeah.
Sawa. Kwa kumalizia, una neno gani kwa mashabiki zako na watu wako? Ngoma itakuwa inauploadiwa wapi sasa hivi kama ikitoka video?
Watapata kwenye platform zote kuanzia Audiomack, watapata kwenye Boomplay, watapata YouTube zote.
YouTube itauploadiwa kwenye account ya nani?
Tushatengeneza account ya pamoja. Hii EP itakuwa na account ya pamoja, Juma Nature with Inspector. Yeah.
Asante sana.
Haya, asante.